Falsafa ya Maisha, tahariri ya uhalisia, mbarika ya mambo.
Siku zote wanasiasa ni kama kinyonga, hubadili badili rangi kutegemea na mahali walipo au wanachotaka. Wanapokuwa majukwani, sungura hawa hurusha cheche kali za maneno dhidi ya mrengo pinzani. Utasikia kauli kwamba wale ni wezi, washirika wakuu wa ufisadi au wasiopenda mabadiliko. Mara fulani ni mpenda vurugu, kutaja tu baadhi. Nao wananchi kwa kukosa misimamo au kutowaelewa vyema huvutwa kwa wepesi katika mkorogo huo, wakaanza kukariri matusi ya wanasiasa wao, wakaanza kuchukiana wao kwa wao na kutengana kwa misingi ya kikabila, na wengine hata kufurushana au kuuana. Raia wanafanya hivi bila kujua kwamba wanasiasa wanaowasha moto wa chuki ni marafiki na hata washirika wakuu wa kibiashara. Baada ya mrengo wa upinzani ukiongozwa na Raila Odinga kuendeleza cheche kali dhidi ya aliyekuwa waziri Anne Waiguru kufuatia sakata ya shilingi milioni 791 katika taasisi ya NYS, sasa mambo yamebadilika. Anne Mumbi na Raila ni washirika wakuu wa kisiasa. Baada ya kuonekana katika majukwaa kadhaa, wawili hao wamefanya kikao jijini Nairobi, kikao wanachokitaja kuwa cha kujadili namna ya kuwaunganisha zaidi ya Wakenya kupitia BBI. Lakini mwenye jicho la tatu anajua kwamba ni kikao cha kupanga siasa za mwaka wa 2022. Ukweli ni kwamba isingekuwa rahisi kubashiri kwamba wawili hawa wangeshirikiana kisiasa, hasa ikizingatiwa cheche kali zilizokuwapo. Aidha, kuanzia mwaka wa 2013 Uhuru na Ruto wamekuwa marafiki wa kufa kupona, na usingedhani kwamba wangekuwa maadui. Sasa hivi Uhuru ashamtema Ruto na ishara zote zinaonesha kwamba anamchukia hata hatamani kumwona. Huo ndio ukweli wa mambo, na nimesema mara na tena kwamba iwapo unadhani kuwa wangali marafiki na iwapo unadhani kwamba Uhuru atamuunga mkono Ruto mwaka wa 2022, basi unaota ndoto. Vivyo hivyo Uhuru na Raila wamekuwa mahasimu wa kisiasa, uhasimu ambao pia wazazi wao walikuwa nao. Lakini sasa wawili hao ni marafiki wa kufa kuzikana, huku Ruto akionekana mke aliyetalikiwa. Uchaguzi mdogo wa Kibra pia ulidhihirisha mwendelezo huu, ambapo wabunge Didmus Barasa wa Jubilee na Simba Arati wa ODM walikabiliana vikali. Baada ya uchaguzi huo kumalizika, walionekana katika majengo ya bunge wakisalimiana, wakipigana pambaja, wakishikana mikono na mabega, huku wakitabasamu, kucheka, kupiga gumzo na kutembea tembea pamoja kwa furaha. Mifano hii michache inadhihirisha kwamba kazi kubwa ya wanasiasa ni kuwatumia wananchi watakavyo kuwafikia malengo yao ya kuwa uongozini. Uadui miongoni mwao ambao wengi hudhani ni wa kudumu hudhihirika kuwa wa muda tu. Mwananchi mwenye akili zake ni sharti akatae kutumiwa. Leo kigogo wako wa kisiasa atamfokea mwenzake kuwa mwizi au mali ya umma au mwizi wa kura, huku wewe mwananchi ukishangilia hata bila kutafakari. Hawa wajanja wa kisiasa huwafanya mchukiane ninyi kwa ninyi, alafu muda mfupi baadaye wanawapiga chenga za kisiasa na kushirikiana na wale waliowaambia kuwa ni wezi. Wakati umefika wa kujanjaruka, wakati wa kufahamu kwamba wanasiasa wote wanafanana na wote husema hivi au vile kwa ajili ya maslahi. Katika siasa hakuna maadui wala marafiki wa kudumu. Mimi ni Geoffrey Mng'ou na hii ni Falsafa ya Maisha.
Falsafa ya Maisha, tahariri ya uhalisia, mbarika ya mambo.